Ni mwendo wa kuhakikisha huduma inamfikia mteja sehemu yoyote wakati wowote. Hizi ndio shamra shamra na burudani zikiwaleta pamoja maofisa wa kampuni ya AzamTV katika shughuli hii ya kusogeza huduma kwa wakazi wa Tegeta, yaani hakuna kulala. Huduma zinazotolewa na Azam zimeambatana na ofa kabambe.
Kwa hiyo tumejitahidi kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kupata huduma zetu popote pale alipo kwa bei nafuu kabisa na huduma nzuri. Ufunguzi wa haya maduka unaambatana na ofa mbili. Ofa ya kwanza ni ya kisimbuzi hiki cha antena. Sasa hivi badala ya 39,000 kisimbuzi bila antena utapata kwa shilingi 29,000. Wateja wetu ambao walikuwa hawapati huduma ya kisimbuzi, hawapati signal ya kisimbuzi cha antena, ukanda huu wote wataanza kupata. Ukumbuke kwamba kwa Dar es Salaam tulishawasha, kuna maeneo machache ambayo yalikuwa yanapata signal za DTT, lakini sasa tumeongeza, hii ni phase 2. Kwa ujumla tu sasa hivi tuko mikoa 23, ambayo mikoa hiyo 23 yote inafikiwa na signal za DTT.
Katika mgodi huu tutakuwa na huduma ya matengenezo, lakini katika mgodi huu pia tutakuwa na huduma ya mauzo, ambapo visimbuzi vyetu vyote vitakuwa vinapatikana hapa na huduma zetu zingine zote ikiwemo kisimbuzi cha dishi, lakini pia kwa upekee pia kisimbuzi cha antena.
Wateja wote hapa watarajie kwamba tutawapa huduma nzuri iliyo bora kama migodi mingine yote inavyotoa huduma.
Ujio wa huduma hii kwa wateja wa Tegeta imeibuka kwa gumzo na kupokelewa kwa tabasamu kubwa.
Nafurahi sana kuona mgodi huu uliofunguliwa Tegeta. Pia ni mdau wa AzamTV kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 kama sio 6.
Nilikuwa kwenye daladala, nilivyoona mko hapa ikabidi mimi nishuke nije hapa nishiriki katika kuzindua mgodi huu.
Mgodi kama huu mwingine umefunguliwa leo hii huko Geita, lakini timu ya mauzo ina mpango wa kwenda kufungua duka lingine huko Tanga pamoja na Pemba. Rebecca Bebela, Azam News, Dar es Salaam.